Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha. Hakika ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2024, hapa ninapozungumza tuko Lamu, tuko kisiwani Lamu, katika shamba la mmoja katika ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awajazi kheri. Walipopata habari kwamba tumekwisha kuwasili, basi wamekuja kutuchukua na kututembeza katika shamba lao, na ndio hivi hapa alhamdulillah wametukirimu kwa madafu haya hapa ambao kwamba mnayaona hapa. Tuko mashehe mbalimbali kutoka Nairobi, kutoka Mombasa, kutoka Malindi, ambao tumejumuika kwa pamoja kwa sababu ya tunda moja ambalo tunda hili limepatikana ama limezaliwa kwa sababu ya rihla ambayo tulikuwa nayo mimi na ndugu yangu Sheikh Muhammad Bachu tulipokuja visiwani mwezi uliopita. Kukapatikana tunda la kujengwa msikiti katika kijiji cha Shanga Ishakani. Sasa leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoka tulipotoka kwa ajili ya kufika Shanga Ishakani kwa kuweka jiwe la msingi ambalo Mwenyezi Mungu akitujalia itakuwa ni kesho baada salati al-asri. Lakini hapa tuburudika kidogo kwa moja kwa neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kikweli wallahi sijui, lakini na wapi? Konge karibu na hapa Matondoni. Matondoni, Konge karibu na Matondoni. Hii safari wallahi imenishangaza kwa sababu yani nimepita sehemu ambapo kwamba kila siku napita, lakini leo tumepita kwa gari na ni mwanzo kupanda gari nikiwa katika kisiwa cha Lamu. Leo nimeshangaza, nimezungushwa karibu saa 1:30, mara nikwenda kutokea mahali ambapo kwamba kwa mguu wanapita kama kwa dakika 5 tu kuanzia pale nilipopanda gari mpaka hapo ambapo kwamba mimi nimefika. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, na sitaki kuongea sana. Nataka nimpishe ndugu yangu Ustadhi Muhammad Bachu, akitoka yeye tumpatie naye ndugu yetu kutoka Mombasa Sheikh Khalid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Kwa kweli kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Ustadh Yusuf, ni neema kubwa na furaha kubwa kwa ikramu nzuri ambayo ametufanyia ndugu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwabariki. Na tumechukua makubaliano mimi na ustadhi hapa, ingawa yeye hajataka kusema leo. Kwenye wiki iliyopita tulikuwa tumeshindana kwenye kula yuru, alhamdulillah nimemshinda. Yeye hakuweza kula yuru. Na leo hapa tumesema inshallah tufanye mazoezi ya kula madafu mingi. Na atakula madafu mingi mpaka sasa hivi nishamshinda kusema kweli. Mimi na matatu yeye na manne. Kwa hiyo inshallah ni neema kubwa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kututia furaha, azidi kujenga mapenzi baina yetu. Kwa kweli neema kubwa. Tumetembea sana maeneo haya, ilikuwa tumewahi kufika huko Matondoni lakini kwa kupitia baharini. Leo tumetembea kupitia huku. Kwa kweli sikuweza kuamini kama kuna njia ya kuweza kupita gari mpaka kufika huku, kwa vile tunavyoona pale Lamu mjini pale tukifika fika. Lakini alhamdulillah neema kubwa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa furaha na muunganiko. Nani atakuja? Lukman.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hapa tuko kwenye shamba la mzee wetu Allah arhamu Sheikh Abubakar Muhdhar. Ni shambani kwake hapa, ni mkwe wake ndugu yangu. Pale Allah alipomlaza mlaze kwa wema, amsameh dhambi zake. Na haya tunaokunwa hapa ni madafu kwenye shamba lake, kwa hivyo Allah tajalie ingie kwenye mizani ya hasanati yake. Ni mzee mkarimu. Mimi mwenyewe alikuwa kila siku nikija Lamu akinihimiza sana nifike shambani kwake, lakini leo ni mara ya kwanza nimekuja. Yeye yuko Mtangani, lakini thawabu zake zitamfikia biidhnillah. Allah msameh, amweke pema kwenye wema. Barakallahu fikum.